Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na sakata la mchezaji wa zamani wa klabu ya Young African, hapa nazungumzia BM3 Bernard Morrison na klabu yake ya Young African. Unafahamu kwamba Bernard Morrison alipoweza kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu, kikosi cha Young African na kuelekea wekundu wa Msimbazi, kulikuwepo na msuguano mkubwa sana, huku klabu ya Young African ikidai kwamba Bernard Morrison ni mali yao halali kabisa na wanapaswa kuweza kulipwa fidia zote ambazo zinastahiki kama mchezaji akiweza kutoka sehemu moja kwenda nyingine, yani kuuzwa, yani kimaanisha hivyo. Huku klabu ya wekundu wa Msimbazi yenyewe inadai kwamba Bernard Morrison iliweza kumkuta akiwa hana mkataba, kwa hiyo walimchukua kama mchezaji huru. Kwa hiyo klabu ya Young African yenyewe walikuwa wanadai kwamba mikataba bado ipo, na huku klabu ya wekundu wa Msimbazi wenyewe wakidai kwamba hawana mkataba pamoja na Bernard Morrison, akisema kwamba walikuwa tayari mkataba na Yanga ilikuwa umeshaisha, kwamba walisaini mkataba wa miezi 6 tu. Sasa unaambiwa kwamba baada ya mwaka mmoja hatimaye mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa michezo yani CAS, unafahamu kwamba kesi hiyo iliweza kupelekwa kule CAS kwa ajili ya usuluhishi baada ya shirikisho la soka Tanzania TFF kuonekana kama vile wameshindwa kuweza kutoa maamuzi ambayo kwa Young African yalikuwa kama hayajawapendeza. Kwa hivyo wakaamua kuweza kusogea mbele huko kwenye mahakama ya usuluhishi kuona namna kuweza kufanya. Sasa unaambiwa kwamba mahakama hiyo imeweza kutangaza siku rasmi kabisa kuweza kutoa maamuzi kuhusiana na kesi hiyo. Unaambiwa kama CAS iliahirisha kutoa hukumu ya kesi hiyo zaidi ya mara tatu, lakini unaambiwa kwamba safari hii hukumu hiyo itakwenda kutoka. Awali ilipaswa kuweza kutoka Oktoba 26, lakini unaambiwa kama kesi hiyo imeweza kuahirishwa na unaambiwa kwamba itatolewa siku ya Novemba 23. Tutaenda kuona maamuzi ambayo atakwenda kupewa Yanga pamoja na Bernard Morrison. Unaambiwa kwamba kesi hiyo imechukua muda mrefu hata kupelekea baadhi ya mashabiki wa vilabu hivi viwili, hapa nazungumzia hususan klabu ya Young African, kupoteza imani kuwa pengine hii kesi haipo ama kuna janja janja hivi, lakini jambo la uhakika ni kesi hiyo ipo, na unaambiwa kwamba siku hiyo ya Novemba 23 utaweza kuona hatima ya Morrison na klabu yake zamani Young African itakuwaje, kwani baada ya kuahirisha kwa kutoa hukumu zaidi ya mara tatu, CAS unaambiwa kwamba hawatarajiwi kuweza kuahirisha tena kesi hiyo, huku mlolongo mkubwa ukielekea kama vile Bernard Morrison kuweza kushushiwa lungu zito na mashabiki wengine wa wekundu wa Msimbazi wakiamini kwamba Bernard Morrison atakwenda kushinda kesi hiyo, lakini wekundu wa Msimbazi wamekuwa kama vile hawajiungi pamoja na Morrison, kama vile kumwacha peke yake anapokuwa akienda kwenye vikao vya kesi hivi, na unaambiwa kama Bernard Morrison amekuwa kama vile yeye mwenyewe ana mashaka kwamba huenda kesi hii ikawa ni kesi nzito kwake. Kumbuke Yanga na Bernard Morrison wana kesi inayohusiana na uhalali wa mkataba kati ya pande zote mbili. Kwa hiyo Novemba 23 utakwenda kusikia nini ambacho CAS wameweza kuamua kurudi kwa Bernard Morrison, klabu ya Young African kuweza kulipa fidia wekundu wa Msimbazi ama Bernard Morrison kuweza kufungiwa kucheza soka kwenye hizi timu mbili. Hebu tuone nini kinachofuata. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.